KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa KASACO Media. Ikiwa ni Walker Style 73 nikiongozana na Omikan Kofia pamoja na Black Beauty, leo tupo kijiweni. Nimekutana na vijana wadogo wadogo hapa kijiweni, nataka nijue kwa nini wapo kijiweni mida kama hii, afu ni mida ya shule. Kwa nini hawakwenda shule na kwa nini wanapendelea sana kuja kijiweni wanashindwa kwenda shuleni? Naenda kujua maoni yao, nijue sababu gani, changamoto zipi ambazo wanazipata hapa kijiweni na kwa nini waliacha kusoma sababu ya kijiwe kucheza tu. Hii hapa wanaita Ludo. Okay, iko hivyo yani. Bila kusahau hapa ni KASACO Media nikiwa ni Walker Style 73. Hivyo yani. Okay, habari?
Mzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo anasemaje?
Niko safi.
Okay, nakuona hapa mchezo unaendaje?
Mchezo na unaenda sawa tu.
Okay, unakaribia kufunga au?
Ndio.
Umekuwa wapi? Wewe ni kijani au ni blue hapa?
Mimi ni kijani.
Wewe ni kijani.
Yeah.
Okay, tuambie ni kwa nini unapenda sana kucheza mchezo kama nao Ludo hii hapa? Au? Kwa nini?
Yeah. Naifurahia tu.
Unaifurahia?
Yeah.
Alafu ukija kuimagine sasa hivi hapa ni Jumanne alafu kwenda shule, shida ni gani?
Shida. Kumetokea maandamano huko.
Hivyo unaenda unasoma darasa la ngapi kwanza?
Mimi nasoma darasa la 5.
Darasa la 5.
Yeah.
Shule gani?
College hapa.
Kwa nini ukwenda shule?
Bado muda.
Bado muda.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi saa 6 muda ushaenea. Kwa nini unapenda sana kucheza ludo afu unashindwa kwenda shule? Kwa nini?
Kwa nini? Bado najifurahisha kwanza.
Unajifurahisha.
Yeah.
Kwa masomo hayana faida kwa upande wako.
Yana faida kidogo tu.
Yana faida kidogo.
Yeah.
Kwa nini kidogo?
Hiyo hiyo kidogo hiyo hivyo.
Okay, ni faida gani ambayo unaipata ukiwa unacheza ludo?
Naongeza akili kidogo.
Unaongeza akili.
Yeah.
Kwa hiyo ludo inaongeza akili.
Kidogo kabisa.
Okay. Na changamoto ambayo unaipata ukiwa kijiweni kwenu hapa?
Changamoto, hakuna changamoto yoyote ile. Ila tu tunafurahi.
Mnafurahi. Kwa hiyo kawaambia wazazi wenu kwamba mnaenda kucheza ludo mwache kusoma, si eti?
Hapana.
Shida ni gani?
Tunatulia tu hapa ila tunapoteza poteza muda tu. Ila muda ukienea wa shule tunaelekea shuleni.
Muda ukienda unaenda shuleni.
Yeah.
Okay, ni faida gani ambayo unaipata ukiwa hapa?
Hakuna faida yoyote ile.
Hamna faida yoyote ile. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Mambo yanaenda.
Yeah, naenda kabisa.
Okay, wewe ni rangi gani hapa?
Mi ni nani hapa njano.
Wewe ni njano.
Yeah.
Umefikia wapi?
Ah, nipo kwenye hatua kwenda kufunga.
Upo kwenye hatua ya kuwini kabisa.
Yeah.
Okay, ni faida gani ambayo unaipata ukiwa unacheza ludo?
Anafaidi sana tu nikienda kwenye mbeti hapa napiga kazi namaliza kabisa.
Ukienda kwenye nini?
Kwenye mbeti, kwenye hizi kazi hapa namaliza.
Okay, hivyo unasoma darasa la ngapi?
Ah, mimi sisomi.
Ushamaliza au umesha njiani?
Ah, mimi nimesha njiani.
Kwa nini?
Ah, masomo hayana faida kwangu.
Kwa nini hayana faida?
Ah, sioni chochote ila nikishinda mtaani kibukubuku akinikosi.
Ukishinda mtani kwa mtani unafanya kazi gani kiasi kwamba unakuwa unafaidi?
Kazi hapa hii.
Kwa ludo inakuingiza shilingi ngapi kwa siku?
Ah, nikibeti hii hapa napiga hata 20 kabisa.
Kwa una beti kiasi gani mpaka kiasi gani?
Ah, mimi naishia kwa 10,000.
Unaishia kwa 10,000.
Yeah.
Ushawahi kuwini mchezo hata wa 100,000?
Ah, bado naishia 50,000 kushuka.
Unaishia 50,000 kushuka.
Yeah.
Unakumbuka mara ya mwisho wewe kuwini 50,000?
Ah, mara yangu ya mwisho kuwini 50,000 ilikuwa hapa hapa hivi.
Okay. Na vipi labda wazazi wako wanaruhusu wewe kucheza ludo?
Ah, ndio maana naendelea nayo.
Wamekusupport?
Ah, wanisupport ila nakaza hivyo hivyo kupiga kazi yangu.
Ila washawahi kuongelea kuhusiana na kazi yako ambayo unaifanya?
Hamna jongelela, wananisumbua sana kuhusu masomo ila mimi sihitaji kusoma kabisa.
Na kwa nini uliamua kuachana na shule?
Ah, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, shule haina maana kwangu.
Haina maana.
Yeah.
Kwa nini umeona haina maana?
Ah, kwangu mimi haina maana, lakini kwa wengine ina maana. Kwangu mimi naona haina maana. Ila kwa huyo hapo anaona ina maana. Sababu kazi yangu hapa nikipiga hapa mimi naingiza hela. So nikienda shuleni nashinda sehemu moja siingizi hata 100 sasa. Hakuna kazi yoyote shuleni.
Okay, kitu gani kilichokufanya ukaacha kusoma? Ukaona hii hapa mimi kwa changamoto hii kabisa mimi siwezi kusoma, ngoja tu niviache. Ni kitu gani?
Ah, changamoto ni ile tu nikipita mtaani nakuta wenzangu kijiweni hapa. Nikifika nakuta wenzangu anapiga hela, sijui nini. Ah, sasa mimi nikiwaza nikienda shuleni nikirudi sina kitu mkononi.
Nikaamua kupuuzia, nikaona wanangu tuchape kazi ya nania ya kitu hichi hapa ludo.
Okay, na kwa sasa unacheza ludo na muda gani?
Muda kwa sasa hivi kabisa kucheza ludo nishagawa sana kwenye kazi.
Umeanza lini?
Nilianza kama na miaka 13 hivi nikaanza kupiga piga kidogo kidogo.
Kutoka miaka 13 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi unacheza ludo, na ushawahi kufanya kitu gani cha maana kiasi kwamba wazazi wako wakasema kuwa hapa ni kazi ambayo inakufaa?
Kuanzia miaka 13 kwa sasa hivi nina miaka 19, yani takriban kabisa kaita sijui kama ni miaka mingapi ambayo nimeacha hapo nyuma.
Miaka 6.
Yeah.
Okay, ushawahi kufanya nini cha ajabu kiasi kwamba jamii kakupongeza kwa ambacho unakifanya?
Siku moja nakumbuka nakuja kupiga ile 50,000 ile. Nilipofika nyumbani watu waliniulizia, "Oh, mwanangu una kazi gani? Sijui nini." Nikamwambia, "Oya maza, mimi na kazi yangu ya kucheza ludo, so usije ukafikiria eti mimi nimeshaanza kujihusisha na kazi ya wizi, sijui nini." Kwa hiyo ile 50,000 mama aliniambia, "Ah, kumbe una kazi yako nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na kazi yako na huko shuleni unaenda na kazi ikakuwa vizuri." Nikamwambia mimi kusoma siwezi, ila hii kazi yangu kabisa ndo naweza.
Okay. Na ni changamoto gani ambayo unaipitia ukiwa kijiweni kwenu hapa?
Changamoto ni nyingi. Ni nyingi kabisa mpaka ufikia masela upigana kwa sababu ya hela, mnapigana. So hizo zote ni changamoto ndogo ndogo au tatizo sasa, changamoto kubwa kabisa ambayo tunaipata tukiwa hapa. Mtu ukiweka 5,000 yako, mwingine anapanda dawa anaweka 10,000. Ukija kupiga hivyo unamla ile 10,000 hatakubali, atakwambia toa change. Mpe 5,000 anani na uchukue 10,000. So ile changamoto nyingi nyingi mpaka mnafikia kupigana. So ndio changamoto ambayo tunazipata sana hapa kijiweni.
Okay, pole sana. Na vipi labda ushawahi kushare mchezo pamoja na watu wazima?
Ya watu wazima kabisa nishawahi kucheza nao michezo miwili. Nikashare nao kabisa, ila kuna mchezo mmoja niliwapiga 20,000 na kuna wa pili nilipigwa 30 yote nikaliwa.
Okay, kwenye mchezo wako hapo wa ludo tukupe miaka mingapi uje kuwa mcheza ludo maarufu sana duniani?
Nakwambia yani hapo mbele nipe miaka 3 tu utakuja kunioja tena hapa hapa.
Miaka 3.
Ya utakuja kunioja hapa hapa tena nikwambie kazi.
Kwa utakuwa hapa hapa au utakuwa ushakuwa sehemu nyingine?
Sasa hapo ndo sijui. Analopanga Mungu sijui kabisa analonipangia hapo mbele.
Wewe kwa fikra zako unahisi kama upo wapi miaka 3 ijayo?
Hayo miaka 3 ijayo nitakuwa sipo kabisa kambini, nitakuwa nipo nje huko kimasomo ya ludo. Mimi naona hii masomo yangu ndo nitasomea sasa kuliko kusoma masomo ya kawaida.
Okay, nimekutana na kijana ambaye ameacha shule, alikuwa anasomea sijui college, akaamua kucheza ludo. Alisema kuwa yeye anacheza masomo ya kawaida aende kusomea ludo ili aje kuwa mcheza ludo maarufu sana duniani, au sio?
Kama kawa kabisa.
Okay, kwa wana ludo wenzio unawaambia neno gani?
Kwa wenzangu wapiga ludo kabisa, mimi nawaambia wanangu tusonge mbele, tujiendeleze na hii kazi, kazi na maana. Tuchape kazi ili tuvune manani huko mbele kabisa.
Okay, tupo na kijana mwingine hapa, nataka nijue. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Okay, wewe ni rangi gani hapa tuone? Wewe utakuwa ni blue, au sio?
Mwekundu.
Okay, na wewe pia umeamua kuja kucheza ludo ukaacha kusoma, si eti?
Hapana, soma.
Wewe unasoma.
Eh.
Leo ujienda shule na ukiangalia leo ni Jumanne.
Hapana, ningali mkonje. Ningali mapumziko.
Kwa hiyo shuleni kwenu huwa mnajipangia siku ya mapumziko wenyewe au mnapangiwa na wenyewe na walimu wakuu?
Leo ndo anatupangia, lakini mimi ningali napumzika mimi mwenyewe. Ningajipangia.
Okay. Na kwa nini uliamua kujipangia mwenyewe?
Yanga nachosha.
Masomo yanachosha.
Eh.
Kwa hiyo ludo haichoshi.
Hapana.
Faida gani ambayo unaipata ukiwa hapa?
Maana ludo nayo kuhesabia nako ni hesabu.
Ni hesabu. Kwa hapa unasoma.
Eh. Hapo hivyo nako nasoma.
Kwa hiyo umemuunga mshikaji wako hapa aliyosema kuwa ameacha shule ili asomee ludo, au sio?
Ndio.
Okay, niko na vijana ambao wamejipotosha wenyewe kwa kuamua kucheza ludo, wanaacha kusoma masomo ya kawaida. Wanasema kuwa ludo ni kila kitu, hata hapa pia wanapata hela, pia hapa wanasoma. Na hivi mwalimu wa hapa ni nani?
Mwalimu hapa. Hayupo hapa.
Mwalimu hayupo.
Ndio.
Okay, mwalimu anapatikana hapa siku gani na siku gani?
Baadhi siku siku hapa. Jina yake ndo hii Al Shop hapa. Ndo
Huwa haji sana hapa.
aji sana.
Okay. Mwalimu wenu ni kitu gani ambacho anawafundisha kiasi kwamba unaona hapa mimi sichomoki, so, masomo ya kawaida mimi sitokwenda, nitabaki tu hapa kucheza ludo?
Anatufundisha vitu mingi. Kwanza yeye anakuja hapa na kazi yake, anacheza cheza baadhi na anaondoka, lakini ametuweka hapa maana kujifurahisha na kuhesabia na kunihesabu. Ndio maana ametuweka hapa, lakini shuleni tunaenda siku.
Okay, na faida ambayo umeipata hapa ni faida gani?
Faida ndio nimepata hapa. Faida nimepata hapa ni maana hapo ukikuja ujue kwa kwanza uko unajua kuhesabia.
Ndio faida nimeipata hapa.
Ushawahi kufanya kitu gani cha ajabu mbele ya jamii wakakupongeza kwa kazi ambayo unaifanya kwa kuwa umeacha shule?
Kitu ndio nishafanya hapa. Hapa tu nakia tu kucheza cheza, kitu nishafanya hapa kindo akanipongeza. Nishapiga sita 10 kwa mfululizo. Ndo wananipongeza hapa sana kwa wingi.
Okay, mshikaji hapa amesema kuwa yeye anaingizaga hela. Vipi unaingizaga hela?
Mie hapana.
Na changamoto ambayo unaipitia hapa ni ipi hapa?
Changamoto hapa. Sipitii changamoto yoyote hapa.
Ama changamoto yoyote?
Ndio.
Okay, ikiwa ni Walker Style 73 hapa ni Kasaco Media, tupo kijiweni nikiongozana na Black Beauty pamoja na Omikan Kofia. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.